The moment una decide kupanua mguu, the moment una decide kuinua kuni, yani ku erect na kuingiza ndani ya nunu, ama ukashika ile kuni ukaingiza ndani ya nunu, mambo mengi lazima yafanyike. Moja, mimba. Mbili, kisonono, kaswende, gonorea, syphilis, yani maradhi. Tatu, kuhisi utamu. Nne, kuumia. Itategemea na yule ambaye anakudinya ama yule ambaye unadinyana na yeye, ako rough game ama ako soft game, unaelewa? Lakini all in all, lazima mojawapo itendeke au yote yatendeke, na haya yote hayawezi fanyika kama hamjaweza kuelewana. Lazima kukuwe na maelewano kati ya mwanaume na mwanamke, ndiposa kukuwe na kitu kinaitwa kupigana kuni. Kupigana kuni ni kutamu tena sana, na kupigana kuni kunaleta raha, kunaleta show fiti tena sana. I'm telling you. Ajili ya utamu na raha haiwezi kutendeka bila kusipo kuwepo na maelewano. Hauwezi ukawa uko wet bila ya kumfeel mtu wako. Hauwezi uka erect bila ya kumfeel mtu wako. Sijui kama ushawahi ona ama ushawahi kutana na mwanamke, wewe mwanaume, ukawa una feel kuna ka magnet fulani kamekuvuta, ile yenye una feel mazee, huyu dem hauwezi ukado anything bila ya kumuongelesha. You cannot move on. Yani amesimamisha kila kitu chako, amestop everything, amesimamisha yani mpaka nywele imesimama. Ushawahi erect mpaka ukasikia nywele, kuni, nyusi, malaika, mpaka mafuzi yote yanasimama ama zinasimama, damu imesimama, na huyo dem unamwangalia hivi unasikia ni kama spamo zinataka kutoka. Hujamuingia, lakini unamcheki hivi, una feel unataka kumwaga. That is what I'm talking about. Kuna ile attraction magnet, inaitwa magnetic attraction, the strong feeling that you are feeling that moment. Ndio hiyo kitu inafaa ikudrive wakati unataka kudinyana na dem. Na huyo mwanamke pia lazima akuwe na the same feeling, ndiposa aweze akakupatia game kwa raha. Unajua, kukiwa na hii ama huu msukumo, magnetic attraction in between the man and the woman, I'm telling you, kudinyana kunaweza kukuwa na utamu wa hali ya juu. Yaani una feel tu kidogo umemwaga, umemuingia kidogo umemwaga, na yeye ako wet kidogo amemwaga, kidogo amemwaga, because of that magnetic attraction I'm talking about. So wakati mnaanza kupigana kuni, hayo mambo ama hilo jambo lisilotendeka, lisipotendeka, anaweza kukupatia tu ama anaweza panua mguu kwa sababu sitaki kumdisappoint, wacha nimfurahishe. Na wewe upande wako pia, sitaki kumdisappoint, wacha nimfurahishe. So wewe unafanya kumfurahisha na yeye anafanya kukufurahisha. Sex ama kudinyana, first of all you have to please yourself. Please yourself before you can please your partner. It's all about satisfaction. Satisfy her, she satisfies you. Please her, she pleases you. First you please yourself, then please her. Please yourself, then please him. And then the pleasure will all be of yours. I'm talking about magnetic Attraction. Bila hiyo mazee, hebu wacha nikuelezee tena kidogo. Magnetic attraction ni kitu ambacho kama mwanamke umeona mwanaume hivi, unasikia kinembe kinaruka tu ta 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 ta, yaani umemfeel, alafu unasikia zile lips za nunu zinajivuta. Hujawahi feel hivyo hata kwa bwana yako, maybe umeoleka ama umeshawahi kuwa na mwanaume huo muda wote, lakini haujawahi feel hivyo. Huyu umemuona kwa mara ya kwanza na una feel hiyo magnetic, unasikia vitu zinakuvuta, kila kitu kwa mwili wako umesimama. Tena mwanaume hivyo hivyo, mpaka unasikia kuni imesimama, spamondo hizo zinataka kutoka, yaani unataka kumwaga. Kama ni dema ameshakuwa wet tayari amemwaga, nywele zimesimama, nyusi zimesimama, malaika zote huku kwa mafuzi, yaani unasikia kila kitu kwa mwili wako umesimama ama zimesimama, mpaka anaweza akasimamisha kila kitu chako ambacho ulikuwa unafanya. Umebaki unamzubailia, unataka tu umfuate, yaani kwa ndani ya roho yako unajiambia huu mwanaume lazima nimuongeleshe, huu mwanaume ama nimemfeel mbaya sana. That's what I'm calling magnetic attraction. It's very strong. You can never think of anything else when magnetic attraction happens or when it takes place. I'm telling you, there is nothing else utafikiria mpaka hiyo magnetic attraction i drop down. Na huo msukumo utakusukuma mpaka umpate huyo mtu, uweze kumwelezea vile una feel, ndio uweze kutulia. If you have ever felt magnetic attraction, tukutane hapo kwa comment section. Tell me, how did you feel? What cost, yani ni ilikucost vipi hii magnetic attraction? Because kuna ule msukumo, kuna msukumo wa magnetic attraction unakusukuma mpaka unajipata umefanya vitu zingine. Ushaiona dem yani unakataza dem usifanye kitu fulani. Hii ilikuwa kwa mateenager sana. Iko si ati ilikuwa iko kwa mateenager sana. Unamkataza usifanye kitu fulani, lakini anasema hii lazima nitafanya. Unamwambia usiende kudinywa. Boys are not good. Yani kitambo walikuwa wanasema wavulana ni watu wabaya, epukana na wao. Yeah? Lakini dem ni nani? Anahakikisha amedinyana na huyo msee. That's what I'm talking about. That's what I'm calling magnetic attraction. Hakuna kitu ingine anafikiria, hakuna kitu ingine ambacho anaweza waza tofauti na kuguswa kinembe. Lazima adinywe. Lazima. Akishadinywa atatulia, na akishadinywa na huyo msee haezi wachana na yeye. Ushaiona kuna ule dem amestick na mwanaume, si ati sababu ya kumpenda, ila tu sababu ya ile magnetic attraction. Alifall na huyu msee, amebaki na yeye, na si ati sababu ya pesa, ila ni sababu ya mapenzi, na zaidi ya hiyo ni ile kitu ambacho naita magnetic attraction. When it attracts you, there is nothing else you'll think of. Yani utakuwa unaonekana kama chizi, utakuwa unaonekana mcrazy, utakuwa unaonekana mjinga wa mapenzi, umechanganyikiwa, ni kama umewekewa madawa, ni kama hujielewi. That's what I'm calling magnetic attraction. Magnetic attraction, it's too dangerous when it takes place on you. Have you ever felt one? Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?